Juma Lokole atia neno kwenye hii video ambayo Kajala Harmonize by the way kaweza kuiposti akiwa anapata chakula ambacho kaandaliwa na Kajala. So Kajala na Paula pia walikuwa pale. Kajala akawa anamuuliza Harmonize kwamba amekipenda chakula na nini, jamaa anasema amekipenda haswa. So Juma Lokole bwana ameiposti hii video na tunafahamu Juma Lokole bwana alikuwa haikubali kabisa ikapo, lakini kwa sasa umwambii kitu Juma Lokole juu ya ikapo, anaipenda kweli kweli. Anaipenda kweli kweli. Pale ambapo Kajala Masanja anakuwa furaha yake ipo, basi Juma Lokole pia inabidi asupport kwa sababu Juma Lokole, Kajala Masanja ni bosi wake Juma Lokole. Kwa hivyo furaha ya bosi ni furaha ya chawa vile vile.
So yummy.
You like it?
Mm-hmm.
Okay.
You're the best. God bless you.
Usipopungua tena basi.
God bless you.
Mchawi anakujua. Anakufuatilia kwenye maisha yako.
You're the best.
Okay. Bye.
Bye.
So Juma Lokole bwana ameiposti hii video na kuandika kwamba Kajala Masanja anajua kuhudumia bwana. Harmonize alikuwa amepauka sana maskini, lakini sasa hivi nuru inarudi kwa kasi ya ajabu. Harmonize anadeka sana pia. So huyo ni Juma Lokole anasema kwamba Harmonize alikuwa amepauka sana. Eti Harmonize alikuwa amepauka sana, lakini sasa hivi nuru imerudi kwa kasi, inarudi kwa kasi. Wewe Juma Lokole naye tofauti yako kwamba wewe Juma Lokole naye tofauti yako na kinyonga ni mwendo tu, hueleweki kabisa. Watu wanasema hivyo kwa sababu mwanzo Juma Lokole aliiponda sana ikapo. Huyu akasema kwamba hivi kwa nini visu vya kulia wasiweke vikali jamani? Mtu anakata kwa kutumia nguvu hivyo ndo nini sasa? Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyu? Jamani, nani ana lile bango la Juma Lokole pale Leaders akigombana na kina Mwijaku kuhusu Kajala Masanja asichafuliwe? Vipi leo chumbani nako Juma Lokole anaingia? Anasema leo kwamba leo K ndo anamchafua H. Unaona bwana, so watu wanakumbushia jinsi ambavyo Juma Lokole alishikilia bango pale Leaders akidai kuwa Mwijaku pamoja na Stani Bakora wanamchafua Kajala. Huyu akasema pia kwamba mshangaze lazima ajue kupika. Huyu akasema kwamba Paula jamani mnamsikia lakini. Huyu akaja akasema, anasemaje? Anasema hata kama ndo kukata yai, anasema ndo hivyo jamani, kwa kutumia nguvu zote hizo. Huyu akasema pia kwamba kabisa anamtunza sana, mambo kwa ushahidi, kupendwa ni raha bwana. So huyu hapa anasema kwamba ni kweli Kajala Masanja anajua kumtunza sana Harmonize, mambo kwa ushahidi, kupendwa ni raha. Huyu akasema pia kwamba ila Juma wewe ni mnafiki sana, ndio maana hamchoki Kajala jamaa, kwa sababu kwamba du jamaa analelewa vizuri sana, napenda sana haya mahusiano yao. Huyu akasema kwamba msaidie pia kurekebisha hicho kichwa chake kama trapezoid. Huyu akasema pia kwamba yanakuhusu nini ya kwako yanakushinda Juma Lokole. Huyu akasema pia kwamba kumposti chakula kwetu ana maana gani? Huyu akaja akasema pia kwamba basi haya Juma Lokole. Huyu akasema pia kwamba eti you like it. Huyu akasema pia kwamba anazidi kunenepa, kwamba atazidi kunenepa sasa jamaa. Kwanza kwamba sasa kwa nini jamani Konde akimchoka mwenzie anamfanyia visa? Kwa nini Konde akimchoka mwenzie anamfanyia visa? Yai, huyu akasema kwamba yai ni gumu kukata. Mbona kukata kama kuku? Anasema kwamba mbona kukata kama kuku? Nasikia sauti kutoka hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wa Makonde jamani da, kwa hiyo amekosa kabisa vitoto vya 2000. Huyu akaja akasema kwamba sauti ya Paula iko huko nyuma, kwa sababu kwamba we naye kijana Ndumila kuili. Huyu akasema kwamba nitajaribu jamani kula zabibu na yai. Huyu akasema pia kwamba anatumia nguvu sana kukata, akate na kibao. Mwisho akate na kibao. Kwa sababu kwamba hivi hutu tu chakula unashiba kweli au ni unasukuma kwamba au unasukuma muda tu uende alafu uje upate chakula kingine. Nyie kufanya diet ni kazi sana hapa duniani. Anasema kama hivi vitu vikiendelea kuwepo Haya kama hamsikii. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba kuna wanawake wa shofu alafu kuna wanawake ambao ni mawaifu material. Kajala ni wife material. Makonda ameng'ara, anasema ndinga kali bei nafuu. Okay, kwa sababu kwamba unaweza kuhudumia hivyo au bado kwamba unaweza kuhudumia hivyo na bado wakakuchiti. Wanaotaka kuongeza nyama, okay. Kwani Harmonize jamani, siku hizi Kiswahili haongei kabisa. Huyu akasema pia kwamba apunguze hivyo vipini puani jamani. Anasema kibaki angalau kimoja. Mwanaume mwenye kutoa heleni lazima ahudumiwe, kwamba mwanaume mwenye kutoa hela lazima ahudumiwe vizuri. Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment, kwa sababu kwamba nani kasikia sauti ya Paula jamani, kwa sababu kwamba ndo uzuri wa kuwa na mshangazi. Nashindwa kuelewa why sistuki au ni wivu. So ndo hivyo, huyu anasema, huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa cancer people, kila mtu anatakiwa awe naye ili kwamba cancer people kila mtu anatakiwa awe naye ili aelewe. Huyu akasema pia kwamba umetoka bongo au kwamba umetoka bongo au nenda hata Google nikusaidie. Hao ndio hawaachani kamwe kwa sababu nyota zao zinaendana, Kajala na Harmonize. Kwa sababu kwamba leo wanapenda sana attention, wanapenda wao ndio uwapende, lakini wao hawapendi. Akasema kwamba labda nimesahau tarehe tu, lakini nidhani ni tarehe 23. So hayo mengine naelewa, tarehe 15 Julai kansa pia, so najua vizuri. So hapa naona watu wameanza kujibishana hapa. Huyu akasema pia kwamba leo ukweli Kajala Masanja kwamba lakini ukweli Kajala Masanja anajua kumtunza huyu baba. Yaani hiki kipara kilikuwa akija mpendeza ghafla tu, lakini ikawa handsome. So huyu hapa anasema Kajala Masanja anajua kutunza kweli kweli, kwa sababu Harmonize hicho kipara hicho kilikuwa hakijawahi kumpendeza, lakini ghafla tu sasa hivi amegeuka kuwa handsome na para lake. Huyu akasema pia kwamba kweli tena. Huyu akasema kwamba aliyesikia sauti ya Paula tujuana hapa, kwa sababu kwamba Kajala mama yake, kwa nini usisikie sauti yake akiwa na mama yake? So huyu hapa anasema kwamba Kajala ni mama yake Paula, kwa hivyo popote alipo Kajala, Paula atakuwepo. Kwa hivyo hakuna shida yoyote ile, watu wasianze kuyazua. Huyu akasema kwamba tupo hapa wambea wenzio. Huyu akasema kwamba ni sawa, lakini tatizo kipara chake sasa jamani. Huyu akasema pia kwamba umeona yani alivonyoa ametisha kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa hiyo anatakiwa awe na nywele, sio? Kwa sababu kwamba hicho kipara ndo utajua mtu kama ni msafi, ako smart sana nacho kuliko hawa wafuga marasta. So huyu hapa anasema kuwa mtu ukiwa na kipara ndo utaweza kugundulika kirahisi kuwa uko smart au la. Kwa sababu kwamba hapana, wanasema ako na kwamba ako na net spendi hawa wanaofuga marasta. Haya.